Bariki, bariki, inua, inua, inua. Wapi vigelegele? 1, 2, 3, 4.
Praise the Lord, beloved, being brought into his house this particular Sunday of 28th of September, the year 2025. For him making it a success for us to be guided and also won through the word of encouragement, which is kept ready in his preacher, Pastor Franco Mwamuye. All this coming live to you from the headquarters of Miracle Revival Fellowship Pentecostal Church that is situated in Kilifi County, opposite Mariakani Police Station, along Mombasa to Nairobi Spy. Great privilege as we all together to have commitment and also to join us to this Sunday school service. My name is Freedom Alasi and welcome to the Sunday Experience. Bwana Yesu asifiwe sana wapendwa, ikiwa tumeletwa pamoja Jumapili njema hii ya tarehe 28 mwezi wa 9 mwaka 2025, ikiwa ni kwa ajili ya kuongozwa na pia kuonywa kupitia neno litakalotutia nguvu lililo tayari ndani ya mhubiri wake Franco Mwamuye. Yote yake kujia moja kwa moja kutoka makao makuu ya kanisa la Kipentekosti la Miracle Revival Fellowship, gatuzi la Kilifi, mkabala kituo cha polisi cha Mariakani, barabara kuu ya Mombasa kuelekea jijini Nairobi. Barikiwa mpendo kwa kushiriki na pia kujiunga nasi katika ibada hii ya watoto. Jina langu ni Freedom Alasi na karibu katika ibada.
Nipite Mwokozi.
Ewe Mkristo,
Unyenyekevu
ujivike.
Watu wengine wanapenda waonekane ni wakubwa, kupenda sifa za dunia na kudharau ndugu zao. Watu wengine wanapenda waonekane ni wakubwa, kupenda sifa za dunia na kudharau ndugu zao. Tena hujivuna, hujitukuza, kiburi cha mwanadamu ni bure.
Lakini
Tena hujivuna, hujitukuza, kiburi cha mwanadamu ni bure.
lakini kila
Kila
ajikwezaye
ajikwezaye atadhiniwa, naye
naye ajidhilie.
ajidhilie. Atakwezwa. Ndugu, ondoa kilema hicho cha ukuu, kuwa pia nayo taji hiyo ya kiburi.
Ewe Mkristo, nyenyekevu ujivike.
Unyenyekevu ujivike, unyenyekevu ujivike,
Ewe Mkristo, nyenyekevu ujivike. Ewe Mkristo,
unyenyekevu ujivike.
Amen. Haleluya. Na wasalimu wapendwa katika jina la Bwana Yesu.
I greet you, beloved, by the name of Jesus.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Ni Jumapili nyingine.
Being it another Sunday, the Lord the founder has enabled us,
Mungu wa mwanzilishi ametuwezesha, ametuajalia, amekwisha kutuleta ndani ya hema lake, tayari kutupa neno
has brought us in his house, ready to give us the word to save us.
la kutuokoa. Amen.
Amen.
Haleluya. Na usiwe na shaka.
Hallelujah. Don't be in doubt.
Amini Mungu aliyekuleta yuko tayari kukupa haja ya moyo wako.
Believe in God who has brought you, that is ready to give you your heart's desire.
Amen.
Amen.
Nami singependa kupoteza wakati, ingawa si tukiinamisha vichwa vyetu tukaweze kuomba.
I'd not like to waste much time. I ask you to bow down our heads so as to pray.
Asante Mungu wa mwanzilishi, Mungu wa missionary ndani ya mtumishi wako Bwana Ismail Mwazombo Rimba. Tazama ni pendo lako lingine ambalo Bwana umetuajalia. Ni wewe umetuleta pamoja, ni wewe umetuajalia Bwana, umetutoa sehemu mbalimbali ukatuleta pamoja Bwana, tayari Bwana kutunena nasi, tayari kutuongoza katika ibada yetu Bwana. Nami nina hakika Bwana, kwa yule ndugu na yule dada uliyemleta, utamupa kusikia Bwana, utamupa kutulia akasikie na kule kupokea Bwana, maana neno lako Bwana laja tayari Bwana kwa maisha yao, tayari Bwana kuwaokoa, tayari Bwana kunena nao ndani ya mhubiri. Nami nina hakika utamwandaa tayari Bwana, maana hukumleta bure, umemleta Bwana ili akanene nasi. Nasi fungua masikio yetu, fungua mioyo yetu, kamutayarishe vyema, kamupe kunena kwa ufasaha mwingi, ili tukasikie yale yaliyo ni mapenzi yako. Tazama ibada hii na ifungua mikononi mwako, nikiamini utakuwa pamoja nasi hadi tamati, na ni kwa jina la Bwana Yesu Kristo Mwokozi wetu. Amen. Amen.
Amen.
Amen.
Amen.
Tutulie tukiamini Mungu atakushughulikia.
Let's be settled. Believe in God. He is certain to you.
Kwa heshima Pastor, kusiweze kusimama. Makofi, maana neno linakuja.
Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Tumpigie Bwana makofi na kelele za furaha. Naomba moja kwa moja twende katika Biblia.
Kitabu cha Wafilipi mlango wa 4 na fungu la 6.
Msijisumbue kwa neno lolote, bali katika kila neno kwa kusali na kuomba pamoja na kushukuru, haja zenu na zijulikane na Mungu.
Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu kutoka alipomuumba mwanadamu alijua mfumo jinsi ya kumfanya mwanadamu aweze kuwa na protection ama ulinzi. Ulinzi huwa uko kwa ajili ya kwamba kesho huwa kunatokea matatizo. Matatizo ya magonjwa, matatizo ya ajali, matatizo mengi mengi tu ambayo humujia mwanadamu. Na ndio sababu Mungu akaweka ulinzi. Ulinzi ni muhimu sana kwetu sisi kwa sababu unatulinda na zile hatari ambazo zingeweza tukapata kesho. Na ndio sababu alipomuumba mwanadamu alimwekea agizo. Si kwamba wakati Mungu akimuumba mwanadamu alikuwa na matatizo. Alikuwa hana matatizo. Alikuwa amewekwa pale aishi katika bustani ya Edeni milele na milele. Si kwamba Mungu alikuwa amemweka Adam kwa muda fulani, alikuwa atamchukua ampeleke mahali pengine. Baada ya kumuumba mwanadamu, Mungu alimweka Eden, mahali pazuri, mahali ambapo kulikuwa hakuna njaa, mahali kulikuwa hakuna magonjwa, hakuna shida yoyote, hakuna matatizo. Ama kweli Mungu alimpenda mwanadamu kuliko viumbe vyote. Maana kama kuna viumbe vile ambavyo Mungu aliweza kuviumba alafu akaviwekea mahali maalum, si viumbe vingine, Mungu ni mwanadamu peke yake. Alipomuumba alimweka mahali pazuri. Lakini alipoumba wanyama aliwaumba na kuacha msituni. Alipoumba vitu vingine vyote hakuweza kuviwekea mahali ambapo palikuwa ni maalum. Alipowaumba wanyama aliwaumba akawacha msituni. Alipoumba vitu vingine aliviacha tu bila mpangilio. Vijiangalie vitafanya nini, vitajisumbua vyenyewe. Alipoumba ndege aliwaacha, mtaangalia mtafanyaje nyinyi wenyewe, mtajisumbukia. Lakini Mungu alimsumbukia mwanadamu. Ndipo alipomuumba akamwagiza huyo mtu, akamwambia matunda yote ya bustani unaweza kula, lakini matunda ya mti mmoja peke yake wa ujuzi wa mema na mabaya usile, kwa sababu ulikuwa utakapokula matunda ya mti huo utakufa hakika. Hivyo kuishi na amani ama kuishi kwa furaha ilikuwa itategemea mwanadamu jinsi vile ambavyo alikuwa atapokea lile agizo la Mungu. Maana Mungu alikuwa amepeana agizo ili ndio asifike kiwango cha kuweza kupata na magonjwa, cha kuweza kupata na shida yoyote. Ilikuwa itategemea jinsi vile mwanadamu atakavyokuwa analinda lile agizo. Lakini baada ya kwamba mwanadamu alipokuwa anavunja lile agizo, basi kifo kilipata nafasi kutokea wakati huo. Na ndio sababu agizo moja ambalo tumepewa sisi watoto tumepewa agizo, lakini hata sisi si peke yetu, sisi kama Wakristo tumeambiwa ya kwamba tusijisumbue kwa neno lote, bali katika kila neno kwa kusali na kuomba pamoja na kushukuru, haja zenu na zijulikane na Mungu. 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 Huo ndio upendo wa Mungu ambao Mungu alitupea sisi wanadamu, ya kwamba tusijisumbue kwa neno lolote, tusijisumbue kama wanyama. Maana ndege akiamka asubuhi hajui atapata wapi chakula, ndio sababu anahangaika. Hata kunguru, mnaona haya makunguru asubuhi anaenda kulala Lakini kesho hajui ataenda kupata wapi chakula. Ndio sababu asubuhi saa 12 utamsikia wa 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 wa, anasema sijui, sijui kama nitapata wapi chakula, sijui kama nitapata wapi chakula, sijui, sijui, sijui. Alafu anamuuliza mwenzake, je, unajua? Je, unajua? Yeye naye anasema sijui. Wanazungumza lugha wale ndege. Saa 12, saa 11:30 nasikia he, he. Wanaulizana, je, utaenda wapi? Je, utaenda wapi leo? Alafu mwingine naye anajibu anasema sijui, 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 sijui. Ndio wakifika mahali mmoja akipata kuna mifupa mifupa namna hii, anaita wenzake, anaenda anawaambia, nimepata mifupa mahali kidogo hivi. Unaona wamekuwa wengi hapo. Yaani wanasumbuka sana, wanasumbuka mno. Lakini sisi wanadamu tulipewa agizo ya kwamba tusijisumbue kwa neno lolote, bali kwa kusali na kuomba pamoja na kushukuru haja zetu na zijulikane na Mungu. Ndio sababu ni muhimu ya kwamba kila wakati, nilisema wiki iliyopita ya kwamba musikae huko nyumbani munaanguka mitihani yenu. Mnaanguka tu, mnaanguka tu, mnaanguka tu na hamujulishi wahubiri. Mimi nipo, ukija kwangu ukiniambia mimi naomba uniombee ili nipite mtihani wangu, umejulisha haja yako kwa Mungu wako. Msikae manyumbani huko mkasema hapa kanisani ni mahali peke yake pakuja na kuombea wagonjwa. Haja zenu zijulikane na Mungu, haja zenu. Hilo ni agizo la Mungu. Ni Yesu anaagiza kupitiana na Paulo mtu wa Mungu. Anasema msijisumbue kwa neno lolote, bali kwa kusali na kuomba pamoja na kushukuru, haja zenu zijulikane na Mungu. Kwa hivyo mkifika nyumbani kupiga magoti na kumwambia Bwana, naendea katika mtihani, naomba niajalie, naomba niajalie nipite mitihani yangu. Haja yako umejulisha Mungu. Hilo ni agizo ambalo tumepewa kutoka mwanzo, jinsi vile Mungu alivyomwagiza mwanadamu. Tulipewa agizo. Na sisi Paulo ametupa agizo kupitiana na kitabu cha Wafilipi ya kwamba tusijisumbue. Lakini kila wakati mna shida zozote, nilisema wiki iliyopita ya kwamba mkiona nyumbani wazazi wanapigana, ni walevi, hawana kazi, wanavunjana vunjana tu kila wakati, njooni museme, njooni museme, njoo pasa uje uniambie, pasa ni kweli, lakini huko kwetu huyo baba na mama ni ngumi kwenda. Tutawaombea, hawatapigana tena katika jina la Yesu. Kwa sababu gani? Kwa sababu mmemjulisha Mungu haja zenu. Mmemjulisha Mungu haja zenu. Kwa hivyo haja zenu na zijulikane na Mungu, enyi watoto. Haja zenu julikane na Mungu. Haja zenu julikane na Mungu. Haja zenu julikane na Mungu. Unapata maziro maziro, sijui ni somo gani, haya piga magoti omba. Lakini ukiona mbona naomba na haviwi, haja zako zijulikane na Mungu. Njoo, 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 julishe, njoo julishe.
Tutakuombea na huo ujinga utaenda katika jina la Bwana Yesu. Utaenda. Huo ujinga utaenda. Unafukuzwa na school fees kila wakati uko nyumbani, kila wakati uko nyumbani, kila wakati uko nyumbani, na wewe unamkasirikia mzazi tu. Baba gani hili? Ni heri kama ningezaliwa na fulani kuliko kuzaliwa na fadha huyu ambaye kila siku ni masikini, unafukuzwa. Hapana, haja zako zijulikane na Mungu. Acha kunungunika. Ukiwa unanungunika unajisumbua. Unajisumbua. Amesemaje? Hebu tusomee Wafilipi. Amesemaje?
Msijisumbue kwa neno lolote, bali katika kila neno kwa kusali na kuomba pamoja na kushukuru, haja zenu na zijulikane na Mungu.
Ndio. Haleluya! Lakini wengi nyinyi mnasumbuka, mnalia peke yenu, mnawadharau wazazi wenu, mnawachukia kwa sababu mnalala na njaa, mnafukuzwa kila wakati. Msijisumbue, msijisumbue kwa kulia, msijisumbue kwa kunung'unika. Haja zenu najulikane na Mungu, haja zenu zijulikane na Mungu. Mmemaliza shule, hampati kazi, nyinyi mwanung'unika tu humu. Mkinung'unika mtakula miraa, mtapata marafiki wabaya, alafu watawapatia miraa na bangi. Lakini kulingana na agizo la Mungu, si kwamba mwanadamu alikuwa amewekwa pale afe, alikuwa ataishi milele hata milele bila shida yoyote. Kwa hivyo ninawaomba katika jina la Bwana Yesu, wakati wowote, mimi Jumamosi huwa niko hapa. Ikiwa una haja yako yoyote, njoo. Una haja yoyote yako, aga huko useme napeleka haja zangu kwa Mungu. Si babako ni mlevi, alafu unaaga hapo nyumbani unamwambia dadi, nenda kanisani, nenda kumwambia pasta wewe walewa. Atakugota zinga la ngoto, atakugota zinga hageje, kisha akwambia usiende tena milele hata milele. Lakini ukimwaga unamwambia naenda kujulisha Mungu haja zangu huko kanisani, naenda kanisani kujulisha haja zangu Mungu. Atakwambia mwanangu, kama unaenda kujulisha Mungu haja zako, nenda, kisha nenda mbio. Atakupa ruhusa haraka sana. Hilo ni agizo la Mungu, hilo ni agizo la Mungu, hilo ni agizo la Mungu. Mithali 10 mstari wa 8 panasemaje?
Aliye na akili moyoni mwake atapokea agizo, bali mpumbavu mwenye maneno mengi ataanguka.
Biblia inasema aliye na akili moyoni mwake atapokea agizo, lakini mpumbavu mwenye maneno mengi ndiye atakayeanguka kesho. Lakini wewe ikiwa hutaki kupokea agizo, usijisumbue kwa neno lolote. Wewe ni kunungunika tu, kunungunika tu. Badala ya kujulisha haja zako kwa Mungu, wewe unanungunika. Haujapokea agizo. Pokea agizo leo, pokea agizo, mtoto mdogo, pokea maagizo, pokea agizo, pokea agizo, pokea agizo. Ukipokea agizo, basi utaishi salama, utaishi salama, utaishi salama, utaishi salama. Mungu akikupa matamanio yako katika jina la Yesu. Hivyo Jinsi vile ambavyo mtakuwa mnapokea maagizo, maagizo ya Mungu, maagizo ya Mungu, maagizo ya Mungu, ndivyo mtakavyofanikiwa katika ndani ya dunia hii. Enyi watoto wadogo, enyi wana Sunday School wa headquarters, mtafanikiwa. Pokeeni maagizo, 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 pokeeni, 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 pokeeni. Mkipokea maagizo nyinyi, kesho shetani apende akatae, mutakuwa matajiri katika jina la Yesu. Ukipokea maagizo, ukifika wakati wa mtihani, Bwana atakusaidia kwa sababu umejulisha haja zako. Atakusaidia, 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 atakusaidia. Pokeeni maagizo, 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 pokeeni maagizo. Nduru kwa Yesu. Maneno mengi acha, uwe mwenye akili. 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 We want to confuse the devil. Yaani tumtatize shetani alafu ashangae tumepita mitihani yetu, yeye anaangalia, anangoja, kumbe sisi tumepita tayari, tumeenda hata tumekalia mitihani, tumepita, tumepata maete maete na mananti. Haya, naomba tusimame. Naomba tusimame. Nataka tukamuulize Bwana katika asubuhi ya leo, angalau Bwana atupe nguvu za kupokea maagizo. Tuwe watu wa kuagizika. Tuwe watu wa kuagizika. Mungu atufanye tuwe watu wa kuagizika. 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 Usitoke hapa ukawa mtu wa maneno mengi. Mtu wa maneno mengi atafanyaje? Kwa hivyo ikiwa hatutaki kuanguka, tusiwe watu wa maneno mengi, tupokee agizo. Haya, naomba sasa twende katika hatua ya kwanza, ili kama hamtaki kuanguka, tunataka Mungu ashushe nguvu, tuwe watu wa kuagizika. Tuwe watu wa kuagizika. Tuwe watu wa kuagizika. Mungu baada ya muda ambao si mwingi, Mungu atakuwa anashusha uwezo wa kuagizika. Haya, kama unataka kuwa juu, mkono wako hivyo hivyo umenyosha juu, kwa sababu nataka kuwa juu, alafu ufunge macho yako. Funga macho yako kama unataka kuwa juu, nyosha mkono wako juu, alafu funge macho yako, sema: Bwana Yesu, ninakushukuru kwa ajili ya asubuhi ya leo. Ni matamanio yangu Yesu, nataka niwe juu, sitaki kuwa mkia, nataka niwe kichwa. Basi ee Bwana, muumba mbingu na nchi na kila kitu kilichomo, Mungu wa mama mwanzilishi, ninakuomba unipe nguvu za kuweza kuagizika. Nipe roho ya kuagizika. Nipe roho Mwokozi ya kuagizika.
Ili nisije nikaenenda kinyume cha mapenzi yako. Nataka niwe kichwa na wala sio mkia. Lakini umeweka masharti Mungu ya kwamba lazima niagizike. Basi nipe roho ya kuagizika ili kesho matamanio yangu yaweze kutimia katika jina lako Mwokozi Yesu. Asante mwana wa Mungu, kwa sababu naamini umenipa roho ya kuagizika. Asante mwana wa Mungu kwa roho ya kipekee ya kuagizika. Asante kutenda, asante kutimiliza. Ni katika jina lako Yesu Kristo uliye Bwana mkombozi wetu. Tuseme amen. Tuimbe tumepona. Tuimbe tumepona. Tuimbe tumepona. Tuimbe tumepona. Amen. Haya, tufunge macho ili tufunge ibada yetu kwa maombi.
Sema na asante Bwana kwa ajili ya siku hii njema uliotuajalia, e Mungu wa mwanzilishi. Angalia Bwana, umemwajalia e Jehova mnenaji wako neno la ufufuo ndani ya maisha yetu Jehova. Nenda Bwana, neno hili likaweze kufanya jambo Jehova ndani ya maisha yetu. Tuajalie Bwana ile roho ya kuagizika e Jehova mashuleni mwetu Jehova, mahali tunapoishi e Jehova, tuajalie neno la kuagizika e Mwana Mungu, ili Bwana tukaweze kuyafikia matamanio ya mioyo yetu Jehova. Nikiamini wewe ni Mungu mwema, unaenda kutenda kutimiza, maana kutenda kutimiza ni sawa na ahadi yako. Ni kwa Yesu Kristo aliye mkombozi nimeomba na hata kuamini.
Amen. Bwana